Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News hii ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa. Bila kusahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kidole ili tunapotoa habari uweze kufinya button hiyo imeandikwa like ama eme. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutaziangazia huku Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo mengi. Mambo yameendelea kuwa mabaya, hali ni ngumu, ni nivute ni kuvute kati ya vijana wa kizalendo wakiwa pamoja na jeshi la taifa FARDC, ambapo wanaendelea kupigana vikali na kupambana na kundi hili la M23. Naam, bila kuponda muda, habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu ambapo kumeibuka mapambano makali. Ilikuwa siku kadhaa ambapo at least kumetulia huku mapambano yakielekea huko maeneo ya Minembwe, lakini jeshi la taifa FARDC wazalendo kupitia strategia yao wamewakisha moto pande zote. Masisi ambapo walikuwa wamepumua kiasi waasi wa M23, leo hii ilikuwa ni kama siku ya mwisho wa ulimwengu ambapo wameangukiwa na wazalendo wakiwa na moto mwingi. Kulingana na waasi wa M23 wamethibitisha kuwa wameacha madefenses zao. Kabla niendelee kwa habari, kulingana na moto na wingi wa wanajeshi wa wazalendo, hayo ndiyo wameweza kuripoti. Lakini kabla niingie hapo, nimeingia ndani, lakini jukumbuko ya kwamba leo ni tarehe 27 mwezi ni 6 mwaka ni 2026, ambapo tunaangazia huku maeneo ya Masisi ambapo kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Masisi, eneo linalojulikana kama Runigi, hapo ni katika Katoi, eneo la Katoi. Runigi hii kumeweza kuripotiwa mapambano makali ambapo jeshi la Mtayomba ama wazalendo wanaoongozwa na Mtayomba. Ikumbukwe ya kwamba kulikuwa kuna habari zilikuwa zimedanganya zikidanganya kwamba Mtayomba ameweza kufariki katika mapambano ambayo yalikuwa yameukamata mji wa Katoi miti mingi. Lakini ukweli ni kuwa Mtayomba hajafariki, bado anaendelea kuongoza operesheni za kivita za kuwasaka waasi hawa wa kundi la M23. Mnamo jana saa 3 za usiku jeshi hili la Mtayomba limeweza kupiga na kushambulia kundi la M23 hapa maeneo ya Runigi na kudhibiti eneo hili la Runigi. Mapambano tena yameweza kuripotiwa leo hii maeneo ya Kasake. Kasake ikumbukwe ya kwamba ni maeneo ukielekea eneo za Ngungu, ambapo Kasake kwa sasa habari tunazo zinathibitisha kuwa imeweza kukamatwa baada ya jeshi la taifa kupiga kundi hili la M20. Na habari zingine zinasema ya kwamba eneo lingine ambalo limeweza kudhibitiwa na jeshi la taifa wazalendo ni eneo la Kawela. Huku kote ikumbukwe ya kwamba maeneo haya ni maeneo ambayo yanayopatikana katika Masisi, ambapo jeshi la wazalendo na jeshi la FARDC wameweza kuamkia wakipiga kundi hili la M23 ambalo limepigwa bila kuwa na habari yoyote, kwa kuwa walikuwa wanaamini usalama ambapo uko huko maeneo ya huko Masisi.
Situation za huku, hii axe ya huku, situation ya Runigi kwanza, kule Runigi wazalendo waliattaquer depuis 21 na mpaka saa ni matirs. Côté ya Ngungu nako wazalendo wa maachano basharécupérer Kasake na balunguza ma défense, maposition za Ngungu za pale Kasake za M23. Donc actuellement Kasake yote iko ndani wazalendo. Nimeongea na mtu mwaiko Ngungu, anasema ke washaanza sikia matirs upi. Ni juu ndaendelea niko namuuliza tu au fil du temps, kisha ndakuwa na wapartager.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo maeneo ya Kasake. Hii ni ukweli. Tuna mavideo ambapo yanaonyesha jeshi la taifa FARDC wazalendo wakishika na kukamata maeneo haya. Siku hizi mitandao, kuna waandishi wa habari wengi ambao wanataka kupendwa, wanaongea uongo, lakini ukweli ni huo. Kama nilikuwa nikiona kwenye mitandao ya kijamii mingi ambapo wanaonyesha defense ama maindake za jeshi la Burundi ambao wamekimbia na kuacha wakisema ya kwamba ni ya Twirwaneho na M23. Uongo mtupu huko Gakenge, lakini haya ambayo tunayoyatangaza ni ukweli. Hapa maeneo ya Gasake kwa sasa hivi yako katika mikono ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo wanaoongozwa na Mtayomba.
Awa kabisa, we munaona hapa ni wazalendo wa PARECO FF, tusha kamata Kawele kabisa, tusha tosha adui wa M23 kabisa, tusha watosha loja loja, tunawatosha kabisa. Hii yote ni kilima ya Runigi, Kanyaru mbele, tusha fa progression. Merci, merci. Hapa kabisa tuko Kawele leo le 27 juin 2026. Merci à tous.
Hizi ni video ambazo tumecheza, hatuwezi kuzicheza kama video kwa kuwa sio sisi ambazo tumezichukua, lakini kwa mitandao ya kijamii mutaziona jeshi la Mtayomba wakiwa hapa maeneo ya Kawele ambao wanachoma defense za adui M23 baada ya kumpiga na kumfukuza. Habari zetu cha tuzielekeze moja kwa moja huku Sud Kivu, tarafani Fizi, Mwenga na Uvira, ambapo moto unaendelea kupamba. Minembwe, axe zote kwa sasa hazikujaripotiwa risasi leo kulingana na habari kutoka huko. Axe Rugezi, Mukoko, Nyaruhinga. Minembwe Centre hakuna risasi, ni amani kulingana na habari kutoka huko maeneo ya Minembwe. Lakini kumbuka ya kwamba jana kumeweza kuripoti mashambulizi ya jeshi la taifa FARDC waliobomoa uwanja wa ndege wa Minembwe. Ni kama kubomoa uwanja huu wa Minembwe, jeshi la taifa linafikiria huenda adui atatumia huo uwanja kwa kuendelesha na kuja kuleta vifaa vingi. Jeshi la taifa limeweza kubombarder. Na kuna habari zingine jana zimeripotiwa kuwa jeshi la tatu limeweza kushambulia kundi la jeshi la taifa FARDC na Warundi wanaopatikana maeneo ya Point Zéro. Lakini upande wa M23 AFC Twirwaneho hawajatangaza lolote la kujigamba kuwa wao ndio wameendelesha shambulizi hili la Point Zéro. Upande pia wa jeshi la taifa hawajatangaza lolote kwa kilichofanyika hapo, na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Asante sana.